Naam, bila shaka hujambo na karibu mtazamaji wa Mwanamteule, jukwaa la wazi ambalo linatukutanisha ili kujadili changamoto na mafanikio yanayohusu maisha ya mwili na roho pia. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana, jina langu ni Mwalimu Peter Maresa, karibu. Bila shaka katika safari ya maisha kuna muda umechoka, kuna muda umekata tamaa na kuna muda umeona hakuna haja ya kuendelea, bora nibaki lilivyo, kikubwa bora liende, kwa maana ya kwamba ulivyo imetosha. Nipo hapa kwa ajili ya kukutia moyo kwamba katika safari ya maisha kuna vitu ambavyo kimsingi vinakatisha tamaa, kwa sababu kuna watu ambao wamefanikiwa na unaona huna haja ya kuendelea na safari ya maisha kwa kuwa mafanikio yao ni kama yanakukatisha tamaa. Lakini muda mwingine unaona hakuna haja ya kuendelea kwa sababu huwezi kuwafikia. Muda mwingine unaona hakuna haja ya kuendelea kwa sababu kile ulichonacho kinakutia uvivu, kwa maana ya kwamba umezunguka miaka kadhaa katika kupambania maisha, lakini kile unachokitafuta ni kama hakipo na ukakata tamaa. Kukata tamaa ni sifa ya moyo wa binadamu. Kukata tamaa na kuchoka ni sifa ya ubinadamu, lakini maisha yanatutaka tuendelee na safari ili pale tunapochoka tumeikamilisha safari ya hapa duniani na mambo mengine tunamwachia Mungu tukishakamilisha ya kwetu hapa duniani, kwa maana ya kwamba siku zetu za kuhangaika hapa duniani zikikamilika, basi tunaiacha dunia na tunarudi tulikotoka, kwa sababu mimi na wewe ni udongo. Lakini kuna kitu ambacho nataka kukutia moyo kidogo kwamba wengi tumeponzwa na maisha ya watu. Tunaishi maisha ya watu. Yawezekana unaishi maisha ya mtu mwingine na unaishi na kufuata vipaumbele vya mtu mwingine. Yawezekana kuna mtu aliyefanikiwa unataka kujilinganisha naye. Yawezekana kuna mtu ambaye ameperform vizuri katika maisha, lakini kuna kitu ambacho kina kuvuta ulingane ama ufanane naye katika safari ya maisha. Maisha hayaendi namna hiyo. Ukipambana na mtu, huishi vipaumbele vyako, huishi maisha yako, na utakuwa unaishi maisha ya mtu mwingine, kwa maana ya kwamba wewe upo duniani kama mwili, lakini roho yako na mawazo yako ni ya mtu mwingine, kwa sababu unapambana na mtu mwingine katika safari ya maisha. Tunapozungumza haya, tujifunze pia kwamba wengi hatuli chakula chetu, tunaziba tumbo ili angalau lipate shibe kidogo ili tusife, lakini tungepata nafasi tungekula kama fulani. Wengi tunalalia vitanda ambavyo si vya kwetu. Ningepata pesa ningelalia kitanda kama alichonacho fulani. Si jambo baya, lakini tunajikuta mara nyingi tunatembea katika vipaumbele vya watu wengine. Ukiwa katika maisha ya chini, kuna hatua tatu za msingi ambazo unatakiwa kuzipitia na kuzifuata ili uweze kuvuka salama bila kuathiri moyo wako, bila kuathiri mawazo yako na bila kuathiri mwili wako na safari nzima ya maisha yako. Jambo la kwanza ni kukubali matokeo. Kubali kwamba uko maisha chini. Kubali kwamba kweli wewe ni maskini, uko daraja la chini. Alafu jambo la pili ama kipengele namba 2, kubali kutoka ulipo. Usibweteke ukaona kwamba ulipo hapo ni mwisho wa maisha ama safari imekoma. Katika maisha tunajifunza falsafa moja kwamba maisha ni foreni. Nyuma yetu kuna watu na mbele yetu pia kuna watu. Kwa vile nyuma yetu kuna watu na mbele yetu kuna watu, tujifunze kwa walio nyuma yetu. Kwa nini sisi tusiwe watu wa mwisho na tuwe watu wa hapo tulipo, na tusiwe watu wa mbele na tusiwe watu wa nyuma sana? Mungu anakusudi ili tuweze kuwatia moyo walioko nyuma yetu na ili tuweze kufukuzana nao ambao wametangulia mbele yetu. Lakini yote kwa yote, kuna kitu ambacho tunaweza tukajifunza mimi na wewe kwamba kama si wa mwisho na kama si wa kwanza, hapa katikati wangapi ambao wametupita na ni wangapi ambao tumewapita huko nyuma? Kama sisi si wa mwisho na si wa kwanza, Mungu anakusudi watu wa mbele yetu wajifunze kutoka kwetu, lakini pia wa nyuma yetu wajifunze kutoka kwetu. Tupambane. Unaweza kujiona ni mtu wa mwisho katika maisha haya, lakini fikiria kile unachokila wewe mwingine hana hata cha kutia mdomoni. Kile unachokilalia wewe kitanda hicho mwingine hana pa kulala. Amani ulionayo ambayo una muda hata kukaa kwenye kivuli na kupunga upepo, kuna nchi ambazo amani imepotea kabisa kiasi cha kwamba amani ikitokea kwa siku moja mtu akasinzia usingizi wa masaa angalau 5, anamshukuru Mungu. Hivyo basi mimi na wewe tupeane ujumbe huu Tukumbushane kwamba maisha ya hapa duniani si kupambana na watu, bali tunapambana na matatizo yetu. Na tunapokuwa katika hizi harakati za maisha, tuache kabisa kujilinganisha na watu wengine. Vinginevyo tutachelewa kufanya mambo yetu ya msingi kwa sababu tunapambana na kina fulani. Asante kwa kutazama kipande hiki cha video. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Unapotafakari haya, Mungu akutie nguvu na uwe na siku njema. Asante na kwa heri.